Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mada yetu. Naona hapa wengi munaendelea kuzungumza nasi na maswali yenu ndio hayo hayo. Sasa mengine nitayachukua na maoni yenu ili kuendeleza mada yetu. Huu anasema wazazi wengine ni wakali. Hata kijana wangu wa kidato cha pili huniambia watoto wengine husononeka inapokaribia kufunga shule, wana prefer kuwa shule than kwenda nyumbani na wazazi wao. Wazazi jamani, tuwe friendly na watoto pia watatii. Haya, Bi Evelyn, unalizungumzia vipi hili swala la kuwa mkali sana mpaka mtoto anakuwa anakuogopa? Ikifika wakati watu wamefunga shule, kila mtu anakimbilia kwenda nyumbani. Kuna mengi tunayamiss tukiwa shule, lakini huu ni mtoto na si mmoja si wawili. Maanake Angela pia ametueleza kwamba shuleni pia kulikuwa na kama hao. Ni yapi anachangia?
Hayo ni mambo ya ukweli sana, na unapata wazazi wengi wako wakali ni vile wako na frustration, hawajui watoto wao. Unaona akifanya hili inakufrustrate, kama mtoto wangu hakuwa hivi. Sasa mzazi amekataa kuelewa huyu mtoto sasa alikuwa toddler, sasa ni teenager, sasa ni adolescent, sasa ni nini, amekataa kukua na mtoto wake. Na alafu wazazi wanafaa kutambua ya kwamba vile utakaelea mtoto wa kike na mtoto wa kiume au ni mambo mawili. Sasa kama vile mwenzangu hapa anasema analea msichana, wasichana wake, njia nzuri sana, lakini the same haiwezi apply kwa boys. A boy needs to grow up as a man. Huwezi enda kumwambia, oh, you are receiving notes from girls, from what? You are looking for girls. That is what boys do.
Do.
That is what boys do. They are hunters. Ni hii crop. The only thing tunafaa. Sasa sisi wazazi tukiona hivyo unamwangukia maneno, matusi, nini, ukimwi, usinibebe, usinile, you know, you are frustrated. Sasa wazazi wanakuwa frustrated, the choice of words zile wanatumia. Hawajui wanahangaisha huyu mtoto. Sababu unakuja umepata note kwenye vitabu zangu, sema mimi msichana sasa kulea, nasema kulea msichana ni tofauti na kulea kijana.
Kweli.
Huyu msichana sio, unajua utamfunza vile at how to play hard to get.
Mm.
It is how to make herself attractive enough for her to make a choice of gentlemen. You don't attract the hooves, you attract who you are. So ni kumold yeye mwenyewe, ile watu watakuja kwake, si makondakta, si watu wa pikipiki. Vile wewe mwenyewe umemkuza, kujiheshimu kama mwanamke, atajibeba vipi, atazungumza vipi, anapozungumza the opposite sex, anaongea vipi. Hata wewe mwenyewe unamwambia kutoka kwa makosa yako. Mimi mwenyewe nikiwa msichana ilikuwa hivi na hivi, hata baba yako ni vile tu alinivumilia.
Exactly.
They like listening to that.
Yeah.
Ni vile alinivumilia ndio mimi wenyewe tunakaa pamoja.
Kabisa kabisa.
Na mimi wewe mtoto wangu sitaki ufanye hiyo makosa sababu mimi najua hiyo. Sasa ikiingia mambo ya the boys, I am a girl. So I'll tell my son secrets about girls. Sisi wasichana tukiwa hivi na hivi, iko hivi na hivi. Na wewe ukimwambia uongo mingi, unajua hata mimi saa hizi ni vile babako hakuwa mbaya, alinieleza uongo ndio maana tuko hapa saa hizi. Uongo haitakosa, iko. Mfungue, mpatie reality of life, reality of life. Lakini mtoto wangu iko hivi na hivi, wasichana aina hii wako hivi, hii iko short term, hii iko long term. Wewe unataka uhusiano iko vipi? Na mnapokutana iko hivi. Sasa unajua kila wakati, every time unajua unafaa kujua any man, hata kama ni mtu wako, akiona tu mwanamke, akiona skirt, akili yake huwezi mwambia don't think about sex. Sex, it's there. Wanafikiria about it.
Visualize.
Visualize. Sasa chukulia pale from that thought, ukijua it is there. Unajua ataanza kukufurahisha ati akiangalia hivi, ukiona something, a girl attractive, akili inaingia tu kwa sex. Sasa sisi wazazi tuko in denial. Unataka kurusha tantrums, huyu mtoto aina gani, shetani, kazi yako ni kufikiria, na ile fikra hautamuondoa.
Ya shetani.
Utamuondoa.
Ile iko pale. So the best thing unamwambia mtoto wangu, hii ikija hivi, ikiwa hivi, divert your mind, try and do this. Meanwhile, wewe jua ili ni jambo la kawaida. It's normal, it's normal to feel like that.
Utakuja kulifanya kwa wakati wake. Haya, sasa kuna hiyo ya kuwa kwamba unamtayarisha mtoto ajijue kwamba yeye ni mwanamme, mwanamme yeye ndio wa kutafuta. Kuna huu amesema, je, vijana ambao wanajihusisha kimapenzi ya jinsia moja, kama taifa tutamlaumu nani? Maadili ya Kiafrika yametupilia mbali kwa sababu kuu ni wazazi wamejishughulisha na kazi zao hadi hawana muda wa kuongea na wana wao. Tutasaidiana vipi na hawa vijana?
Kuna swala hilo hapo, Angela, nyinyi ilikuwa mnalialia sana, mnasema wazazi ni wakali, wazazi ni nini. Tukianza ilikuwa tumezungumza ile maneno ya kudekeza. Kuna vijana ambao tunajua, tumesikia kwamba wamejihusisha katika mapenzi ya jinsia moja. Kwa sababu ya nini? Unakuta kwamba huyu kijana amewekwa sana karibu na mamake, unaona mama akifanya, yani ni mtoto wa mama, anaona kwamba baadaye wanakuja wanakataa, wanasema kwamba mimi nadhani ilikuwa nizaliwe mwanamke.
Zaliwe.
Unaona, nadhani ilikuwa nizaliwe mwanamke lakini nimezaliwa mwanamume kimakosa. Mwatuambia tusiwe wakali, tukiwapenda sana kuna mambo kama hayo.
Nataka niguzie hiyo ya same sex.
Tufanyeje wazazi? Yes.
Hiyo nataka niguzie hiyo. Na hiyo pia inakuwa yenye inachangia sana. Okay, kuna wale hormonal imbalance yao, mara ako kike, mara ako wapi, mara yani hormonal imbalance biologically, yani kuna setup yake ya genes ile iko a bit confused. Now those are very few cases, kama maybe 4 to 5%. Sasa wazazi wanakuwa wakali sana, ile utaki kuona msichana wako, utaki kuona msichana wako na the opposite sex. Ukimwona tu hivi alionekana sijui wapi, unamspy, hautaki. Na wa kiume utaki umuone na msichana hivi, hata kama ni kazini yake, hata kama ni nani. Ni nini sasa itasema mzazi wangu hataki kuniona na msichana hataki kuniona na mvulana, hataki nini. Sasa hao wasichana wenye ana trust, hawa ndio nitamalizia my thirst. Na huyu kijana pia atasema sababu hautaki kuniona, hautaki kumuona na kijana mwenzake. Huyu hutaki kumuona na msichana, hutaki kumuona na mvulana. Atafanya vipi? So use the tools you have.
Kumdanganya.
Use the tools you have. Sasa wazazi wacha wapunguze makali. Wapunguze makali, wajue hii ni 21st century, wa deal nayo. Wasiishi 19th na tuko 21st.
First, ni kweli.
Wavuke hapo 19th wakuje 21st.
Angela, mnapokuwa shuleni, shule za bweni, mara nyingi visa kama hivi vingine wametoka nyumbani na maadili mazuri, lakini wakifika kule wanaingia katika mambo haya. Ni jambo gani ambalo linakufanya wewe ambaye mtu amekuja kwako akataka kukuingiza katika chama hiki usiweze kuzungumza na kujieleza, ukaenda pengine ukamwambia mwalimu ama ukirudi nyumbani umwambie mzazi wako?
Hapo ningetaka tu kuchangia kidogo, ningesema venye tu nilisema awali, yategemea na principles zako. Kama mimi Angela, mimi najua nimelelewa kwa environment ya kanisa, naenda church, nasikia pastor akisema kufanya jambo fulani na fulani basi ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mimi najua nikifanya hii na hii, hata jaribu kuniingiza kivipi, aniambie nipenda kama msichana mwenzangu, basi nitakataa. Nitamwambia hiyo hapana. Nenda kumuuliza mzazi wangu, hey mom, kuna rafiki yangu Lucy, huyu rafiki yangu mzuri yomjua, amekuja akaniambia yuanipenda, hata nataka kunipeleka tununue ice cream. Kila siku tu yuko na mimi, anisaidia kufanya homework, kila kitu ataka tu kunisaidia. Mamangu atanielezea, anipe mawaidha kulingana nayo. Sasa pia ningetaka sisi kama mimi kama Angela na pia wanafunzi huko nje, ukuwe free na mzazi wako ama mwalimu ama ule mwenye unaona ukielezea haya maneno hata kujudge. Kuna ule unaweza mwambia one, wewe tena umeshaingia kwa haya mambo na sio wewe umeingia, ni rafiki yako alikuwa anajaribu kukuambia. So unapata pia mzazi akiwa mkali akwambia wewe mbona umeanza kuingia hapa na wewe ulikuwa unataka kuwa free na yeye ndo akueleze akupe advice. Sasa pia mzazi akuwe open, akuwe free na mwanafunzi ndo awe na urahisi wa kushare na wewe yale matatizo anapitia na marafiki zake huko shuleni.
Mukami, kuna mzazi mmoja hapa anasema anaitwa Nyaga kutoka Embu, msichana wake ana miaka 19 na akimkosoa huwa anakasirika. Je, amfanyeje?
Ningependa kwanza kumwambia pole sana kwake kwa sababu alianza kumkosoa akiwa umri gani?
True.
Lazima turudi hapo wazazi. Wale ambao wana watoto wadogo, basi nyinyi mna bahati kwa sababu mnaweza anza. Mulianza wapi? Mulianza relation ilianzaje? Huwezi anza tisa ile ameingia tu college hivi ama high school ndio unaanza kumkosoa. Sitasema ati I lose hope, eh? Bado anaweza, lakini sasa ajirudie mwenyewe, aanze kuwa mpole. Waende yani step by step. Aanze kuwa mpole, amuongeleshe pole pole, wakuwe marafiki. Ajaribu kuwa rafiki yake kwanza saa hii. It's never too late. Lakini kuchelewa nchelewa, amechelewa sana. Lakini it's never too late. Mwambie ajaribu kwanza kuwa rafiki yake. Aanze kuona babangu amebadilika. Mbona amebadilika hivi tena? Ameanza kuwa mzuri. Mpeleke out, anzeni pole pole tu, anza kumnunulia vitu, wacha hasira kabisa. Yaani kama kila saa mkikutana na yeye aache hasira kabisa.
Akuwe mtu tofauti. Kwanza mtoto wake kwanza astuke, ashinde nini inaendelea na babangu, mbona amebadilika hivi? Sasa katika ile hali ya kustuka waingize urafiki.
Haya, kabla ya kupumzika na kwenda kwingine, Evelyn nije kwako. Huwa anasema mtoto wangu ameharibika akiwa chuo na kunywa pombe haramu, sigara, miraa, bangi. Nilimwamini nikamwachilia, lakini amepotea. Ni wa kiume.
Unajua wakati mwingi wazazi, kila mtu anataka mtoto wake aingie chuo kikuu. Wazazi hawajaijiuliza hapa kwa hii chuo kikuu ni maisha gani iko pale. Unajua si kama hapa high school, unajua avae uniform aende nini, wako wanaishi kwa bweni, wanaishi wapi. Pale university wazazi wameelewa so that uprepare mtoto wako. Kwanza hata ni vizuri, me I always tell them preparation, kuprepare mtoto akiwa anaenda high school, akiwa anaenda university. Lakini wazazi sisi wanaona vitu automatic. Hawajui pale kwanza ukisoma stories ya watoto wa university, ile freedom wako nayo. Wengine huku chini ni wawili, wengine hapa juu ni wawili. Yani ni Sodom na Gomora. Wazazi wao wako hapa nje. Unajua sisi wazazi we feel proud watoto wetu wakiperform vizuri. Hawajajiuliza hii university, maisha ya university kwaje? Kama uwezi prepare mtoto wako, umeangalia mtu ule who can do counseling and prepare your child with enough life skills za kusurvive pale. Muelezee maisha pale ya university kwaje. Sasa unajua mtoto anafika pale huku amezoea, ikifika saa 12, saa 1 unamuuliza umetoka wapi? Pale hakuna mtu anamuuliza umetoka wapi. Akona lesson kama hii the normal regular program. Akona lesson Monday, ingine iko Wednesday ama ingine iko Friday.
Wednesday.
Na hiyo Friday wengi hawaendi, na hata lectures wanajua they don't put so many lectures on Friday because equally hata hao lecturers hata hao kuna mambo yao wanaenda kufanya being a Friday. Wazazi, lecturers na hao watoto hawajaelewa maisha ya university kwaje.
Sasa huyu mzazi utamshauri vipi?
Jiulize.
Maanake naarifiwa kwamba tupumzike kwanza.
Ya, huyo mzazi nauliza wazazi wote na wasihi hata wale wako na watoto kwa vyuo vikuu. Wacha wajue maisha ya university kwaje na waelewe. Waulize mtoto wao, sasa hiyo hauna lesson, unafanyaga nini mtoto wangu? Kuna hii freedom, kuna hii nini? Unajua pale kuna, siwezi sema kuna mtu amewaambia be free, don't go to class, don't do this. Ni vizuri waingilie maisha ya watoto wao mpaka ile wakati wataomaliza chuo kikuu. Lakini sisi tukiona mtoto amefika kwa ID, ako na ID, ID just an identification gadget. Lakini sisi kuna ile there's importance ile tumetag kwa ile ID. Sasa mtoto wangu amekuwa mtu mzima. Ile tu ile yeye hajakuwa mtu mzima yeye mwenyewe. Tufunze watoto wetu life skills. How will they survive in such an environment?
Sawa sawa, asante sana Bi Evelyn. Kwa sasa basi nakupeleka moja kwa moja hadi Mombasa ambako Rais Uhuru Kenyatta anazindua kile chuo cha mafunzo ya ubaharia katika eneo la Kilindini.